Uwepo wa sera na sheria zinazopinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, bado vitendo hivyo vimeendelea kujitokeza katika jamii mbalimbali hapa nchini. Tuungane tena na wanadubini wetu kwa taarifa kamili.
Abembeleza bembeleza mwana, asongororya songororya mwana, abembeleza bembeleza mwana, asongororya songororya mwana. Sasa unaingia katika lile mkoa ambalo huhitaji kukaribishwa kwa vibao vya matangazo. Sasa unaingia katika mkoa wa Mara. Kwa wale wasiotambua, hiyo ni kanda maalum. Mbembembe. Jamani, Tarime. Miongoni mwa sifa nzuri zinazopatikana hapa Tarime, pamoja na hali nzuri ya hewa yenye ubaridi, kuna mambo ambayo wakati mwingine yatakufanya uingiwe na mshangao. Ngoja kwanza nikupe misamiati hapa kwetu Tarime kwa Wakurya. Nitakugecha, nitakugecha mura, yaani nitakukata na panga bwana, nitakukata na kata na panga. Hizo lugha ni za kawaida sana hapa kwetu Tarime. Kama nitakuwa nimekukera, naomba uniwe radhi ndugu yangu, lakini hapa kwetu hiyo ndio hali halisi. Jamani, sitanii. Hebu tuende hadi katika hospitali ya wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Tarime. Mgonjwa unayemwona hapa anaitwa Mary Mtora. Huyu bibi kalazwa hospitalini. Yaliyomsibu sio kwamba aligongwa na gari au alipata ajali, ila ngoja nikiri, kweli inaweza kuwa ajali, lakini mtekelezaji wa ajali ile alidhamiria. Mary kapigwa tena kapigika. Mwanamke huyu amepigwa na shemeji yake, kaka wa mume wake. Kilichotokea ni kwamba Mary na mke mwenzie, yaani mke wa shemeji yake, walitofautiana kauli. Sasa shemeji mtu anayefahamika kwa jina la Wanchoke Mwita Maina, baada ya kubaini kuwa wanawake hawa wametofautiana, uamuzi aliochukua ni kumchapa mke wa mwenzie. Utafikiri anachapa mnyama. Huyu bwana hakutumia mjeledi, alitumia mjeledi mwingine kabisa. Mjeledi wenyewe ni wa ngozi ya kiboko. Mbe mbe mbe. Mwanamke huyu alipigwa hadi akazimia. Mary alizimia kwa siku 3, na ufahamu kidogo tulipomjia alipiga kelele ya nguvu kama anataka kukata roho, na baadaye maskini akazimia tena.
Anatoka kijijini akikaa anapata ile.
Mbona jamani, hali ilikuwa mbaya. Uongozi wa hospitali ukalazimika kumpa rufaa mwanamke huyu hadi katika hospitali ya Bugando kule Mwanza, ambako alikwenda kupata matibabu zaidi. Waswahili wanasema Mungu si athumani. Dada huyu alipona na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Mheshimiwa sana aliyehusika na kipigo alikimbilia Mwanza tena kwa mbwembwe, akitamba kwa vyombo vya dola haviwezi kumfanya chochote. Jamani, jamani, ninauliza ukatili huu Tanzania hii au nchi jirani? Sawa kugechana tena inawezekana kuonekana kwamba ni jambo la kawaida, lakini nauliza hiyo ndio haki? Hivi mwanamke ni mtu wa kupiga tu, unapiga tu, unapiga wako, unapiga na wenzako. Hata huyo mkeo nani kakupa ruhusa ya kumpiga? Kwa sheria ipi? Tubadilike.